Kwa jina naitwa Engineer Leonard Kapongo, afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma. Kama mnavyofahamu, sasa hivi PPRA tumepiga kambi hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba, lengo kubwa likiwa kuja kuelimisha umma kuhusu sheria ya ununuzi wa umma pamoja na matumizi ya mfumo wa ununuzi kwa maana ya TANEPS. Sasa tunashukuru wadau wengi wamejitokeza hapa kuja kupata huduma zetu, kuja kuelimishwa kuhusu sheria ya ununuzi, lakini pia wengi wao kuja kupata msaada kuhusu mfumo wa ununuzi. Wale ambao walikuwa wanapata shida katika maeneo yao ya kiutendaji wamekuja hapa, wamepata huduma zetu. Kuna baadhi ya wadau wetu kama vile wazabuni wamekuja, wamefanya kujisajili. Kuna wengine walikuwa wana maswali, walikuwa wanashindwa kutumia mfumo, wamekuja hapa wamepata ufafanuzi. Lakini si wazabuni tu, pia hata na baadhi ya taasisi za serikali zimekuja hapa, kwa sababu kama mnavyofahamu, serikali kupitia Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha walishatoa maelekezo kwamba kuanzia Januari mwaka huu manunuzi yote ya umma yafanywe kwa njia ya mtandao. Na kusema kweli hicho ndio kinafanyika sasa hivi. Tunashukuru, mwitikio ni mkubwa sana. Takribani 90% ya taasisi za umma zote nchini sasa hivi zinatumia mfumo katika kufanya manunuzi yao ya umma. Tumeachana sasa na ule utaratibu wa makaratasi mengi, mfumo wa kufuatana fuatana kwenye maofisi. Sasa hivi wazabuni pamoja na wadau wetu mbalimbali wanafanya manunuzi yao kupitia mfumo, hawaonani na mtu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo kwa kweli serikali imelifanya.